Selous TV, tupo pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji, karibu katika mawaidha ama kipindi chetu hiki cha mawaidha ya dini tukufu ya Kiislamu ambapo utakuwa ukiletewa na Shekhe Mwakilima. Karibu sana Shekhe.
Asante bwana harusi na bismillahi rahmani rahim. Msikilizaji, alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina al-amin المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين بعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحييكم بأحب التحيات وأزكى التسليم من عند الله جل اسمه السلام، وهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Msikilizaji kutoka popote ambapo unatupata wakati huu kupitia Selous FM Radio, tuna wajibu wa kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mtukufu aliyetuumba, wasawarana warabbana ila saatina wa yaumina hadha, ambaye ameendelea kutuweka mpaka wakati huu, wakati ambao wengi wetu wengine wakiwa wameshikwa na mambo kadhaa hivi kutoka kwake mwenyewe Jalla ismuhul Khaliq. Nikukaribishe sana kwenye kipindi hiki cha mawaidha ya dini tukufu ya Kiislamu hapa Selous FM Radio, kipindi kinachokujia kila siku za Ijumaa muda na wakati kama wa leo kuanzia saa 11 kamili za jioni hadi saa 12 kamili, kipindi kikiwa kina sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni somo jipya la leo na sehemu ya pili ni maswali utakayotutumia msikilizaji kwenye nambari ambazo nitakutajia hapo baadaye kidogo, maalum kwa ajili ya kipindi hiki. Mimi ni Mwakilima, nyuma yangu kuna bwana harusi Suleiman Mabonde na kameramani wangu leo Sheikhani Mzaina. Tupo pamoja hapa mpaka saa 12 kamili za jioni hii ya leo. Sasa leo msikilizaji, ni tarehe 26 ya mwezi wa Rajab mwaka 1444 kwa kalenda adhimu tukufu ya Kiislamu. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 1444, ikiwa sawa kabisa na tarehe 17 ya mwezi Februari mwaka 2023 kwa kalenda ya mshahara. Nikukaribisha tena, nimekwambia mimi ni Mwakilima na tutakuwa pamoja nawe mpaka mwisho wa kipindi, na kama utakuwa na lolote ambalo ungependa kushirikiana nami hapa studio sasa, nikukaribishe kwenye nambari hizi maalum ambazo nakutajia: 0655 065326, 0655 065326. Ukileta swali lako hapo msikilizaji, saa 11:30 kamili za alasiri hii tutakwenda kulipitia, na wajibu wetu ni mmoja tu, kutafuta majibu sahihi kwa mujibu wa taratibu, nidhamu, kanuni na sheria za dini tukufu ya Kiislamu. Sasa kwa msikilizaji mpya ambaye anaungana nasi leo kwa mara ya kwanza, tumwambie kwamba tunazungumza darsa ya ndoa, na darsa tumeianza siku nyingi kidogo, lakini leo tupo kwenye kipengele cha mahari au maharun kama ilivyotajwa kwenye lugha ya kisharia. Na kwenye mahari leo tutakuwa tunatazama shurutul mahari, wama yakunu mahran wama la yakun, sharti za mahari, lakini pia wama yakunu mahran, na tutatazama vitu gani vinafaa kuwa mahari, wama la yakun, na vile vile tutaangalia ni vitu gani havifai kuwa mahari. Katika kuongoza mjadala huu ambao tuliuanza kwenye darasa iliyopita, leo tunasema mahari an yakuna malan muqawaman. Mahari ni lazima iwe mali, mahari iwe mali. Msikilizaji, tofautisha Kiswahili hapo, mahari na mali, maana wengi mtaani tunachanganya. Sema umeambiwa mali kiasi gani bwana? Sio mali, ile ni mahari.
Sasa tunasema an yakuna malan muqawaman, yani mahari inabidi iwe mali maalumu mubahan, ambayo ni ya halali, mima yajuzu, katika ile ambayo inafaa kisharia, tamlikuhu wa bai'uhu wa intifa'u bihi, kwa maana ya kuimiliki, inafaa kisheria kuimiliki, lakini pia inafaa kisheria kuiuza, na zaidi ya hayo wal intifa'u bihi, inafaa kisheria kunufaika kwa mali hiyo. Fala yajuzu bi khamrin, haifai pombe ya aina yoyote ile kuwa mahari, wa khinzirin, au nguruwe, nyama ya nguruwe au thamani ya nguruwe kuwa mahari, wa malun maghsubin, au mali ya wizi ya ujambazi kuwa mahari. Hivyo vyote havifai. Kwa hiyo mali inayofaa kuwa maharun, yani mahari inabidi iwe ni malun mubah, ni mali iliyo halali, mimma yajuzu tamlikuhu, ambayo inafaa kuimiliki kisharia, wa bai'uhu, na kuiuza, wal intifa'u bihi, lakini vile vile yafaa kuimiliki au kunufaika kwa mali hiyo. Fala yajuzu yani almuharramat min al-ashya au al-amwal min al-iktisab al-muharrama an takuna mahran fi mayadin shar'iyya. Kwenye nyanja za kisheria hairuhusiwi mali yoyote iliyopatikana kwa njia za haramu kuwa mahari. Haifai kwa mali yoyote iliyopatikana kwa njia za haramu kuwa mahari kwenye Uislamu. Hiyo lianna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mahari ni jambo la kisheria, na vile likiwa jambo la kisheria ni lazima liendeshwe, kusimamiwa na kubakia kwenye nidhamu za kisheria muda wote. Kwa hiyo kwa kuwa mahari ni jambo la kisheria, min indi qauli llahi jalla ismuhu alqawi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao. Nihla hiyo ni fardhi, ni lazima wanawake wapewe mahari zao. Sasa ikiwa yani mahari ni fardhi ya Allah jalla jalaluhu kwa kila anayetaka kuoa, kwa yule anayetaka kumuoa, basi ilivyo wajibu ni lazima mahari iwe min malin mubahin, inayotokana na mali iliyo halali. Mahari itokane na mali iliyo halali. Lakini pili, an yakuna saliman min alghurari, yani min alghurri, mahari iwe imesalimika, isiwe inatokana na udanganyifu, utapeli, kama yasnaunahu baadhi an-nas almuasara, yani fi hadha zaman, kama wanavyofanya baadhi ya watu kwenye zama hizi, wao maisha yao kila kitu chao kinaendeshwa kwa mifumo ya utapeli, wizi na dhulma. Katika hali ya namna hiyo, yani mali zinazotokana na msingi huo au pato la namna hiyo, la yajuzu an yakuna maharan, haifai mali hiyo sehemu yake kuwa ni mahari ambayo mtu ataipeleka kwa mwanamke ambaye amekusudia kumuoa baada ya utambulisho ule wa kisheria tuliouzungumza, ambao kwa lugha ya kwetu tunauita uchumba. Wa an yakuna ma'luman muayyanan, lakini vile vile mahari inabidi iwe inafahamika tena kwa kiwango maalumu. Fala yasihu bil majhul, haifai mahari kuwa kiwango ambacho hakifahamiki. Yani kwa mfano mtu anamwambia mwanamke kwa kuwa umeridhia kunioa nitajie mahari. Mwanamke akamwambia nataka nyumba, akamwambia basi nitakupa nyumba, min ghairi ta'yinin, bila ya kuainisha kwamba ni nyumba gani hiyo atakayompa. Katika misingi ya namna hiyo, hapo bado haiwi mahari. Ili iwe mahari ni lazima iwe malan muayyanan, iwe mali iliyoainishwa ambayo ni madfu'un binisbati yani lizawaji wal aqdi alladhi nusamiha al-mahr, ambayo inafungamana, iwe mali yenye kiwango maalum kilichoainishwa na mlengwa, yani mwanamke mwenye mamlaka ya kutaja mahari na mwenye miliki ya mahari, na mtoaji naye atoe kwa maana hiyo hiyo ya kiwango hicho hicho maalumu kinachokubalika kisheria. Au dabbatun mutlaqa, au mtu anasema umetaka mahari basi nitakupa ng'ombe.
Bila ya kujali huyo au ng'ombe ni wangapi na ni wa ubora na viwango gani. Hapana, mahari ni lazima iwe kitu maalum. Ukisema ng'ombe basi useme ng'ombe watatu, useme mbuzi wanne, useme mbuzi mmoja, useme pesa ala sabili almithali 50,000. Lakini usema tu nitakupa pesa, lakini isijulikane kiwango chake, yani binisbati almahr la takunu mahran. Kwenye utaratibu wa kuzingatiwa kwa mahari kisheria, namna hiyo haichukuliwi kuwa ni mahari. Kwa hiyo lazima patajwe kile kiwango cha mahari. Wama yuthmiru shajara, au mtu akasema nitakupa mti fulani wa mtunda au shamba fulani la miti, nitakupa shamba la miti bila kuainisha ni shamba gani. Watu wa Njombe pale na maeneo mengine, wakulima wale wa miti, hiyo haifai. Au huku kwetu tuseme hapa Songea ilivyo, mtu anasema nitakupa shamba la mahindi, lisifahamike kiwango gani hilo shamba na lina bidhaa gani, hiyo haitochukuliwa kuwa ni mahari. Kwa hiyo kwenye ujumla wa utaratibu wa mahari ni lazima iwe tumesema ni ayakuna malan muqawaman, iwe mali maalumu, yani muqawaman, yani malun dha qima, yani mali yenye kiwango maalumu, lakini sio tu ni kiwango maalumu, bali iwe mubahan, iwe ni halali kutoka kwa huyo mwenye kuitoa hiyo mahari. Anayepokea yeye hana shaka, yeye kwake ni halali tu, kwa sababu ndicho alichokitaka na sheria inamlinda. Lakini wewe unayetoa ni lazima uwe unatoa mali ambayo, yani mahari itokane na mali ya halali, kutokana na chumo la halali la mtu, bila ya dhulma, bila ya udanganyifu, bila ya ghishi, bila ya khiana, rushwa, riba, mfano wake wizi, utapeli na mambo mengine. Hapo mahari haitochukuliwa kuwa ni mahari mbele zake Allah jalla jalaluhu, kwa sababu imetokana min makasibi almuharrama, na chumo za haramu. Wa ala hadha yasihu almahri bikulli ma yasluhu an yakuna thamanan. Kwa maana hii sasa tuliyoieleza, mahari inaweza ikawa kitu chochote ambacho kina thamani, chochote chenye thamani, lakini kikawa muayyanan, kikaainishwa kama ambavyo kimetajwa, yani atayinu min indi sahibatu almahr, kuanzia yule mwenyewe mwenye mahari ataje kiwango maalumu, na yule anayetoa naye atoe kiwango kile kile au kitu kile kile ambacho yule mtajaji amekitaka, au ujra. Lakini pia inaweza ikawa ni mali ambayo inafaa kumlipia mtu mshahara mfano wake kwa uhalali wake, hiyo haina shida. Anasema min ainin au dainin, inaweza ikawa hiyo mali yenye kuonekana, yani ikawa ni cash, au dainin, au ikawa deni, inaweza ikatolewa. Tutakuja kuifafanua vizuri kidogo hiyo. Au manfaatan maalumatan, au kinaweza kikawa kitu kingine chochote chenye manufaa maalum. Kwa mfano, mke anaweza akakuambia wewe mwanaume, yule mwanamke unayetaka kumuoa akakwambia, mahari yangu nataka unifundishe, yani alaika an tuallimani surat al-Masad, nataka unifundishe suratu Masad. Suratu Masad ni ile tabbat yada abi lahabin wa tabba mpaka mwisho wa sura. Hiyo itakuwa mahari yake. Kwa sababu gani? Imekidhi vigezo vya kuwa mahari, lianna fiha manfaatan ma'lumatan, ala wa hiya al-ilm wal-maw'idha wad-dirasa. Kwa sababu hiyo suratu Masad ni mawaidha na nini, ni manufaa kwa mtu yule ambaye amekusudia kupata mahari ya namna hiyo. Mtu mwingine akakwambia mahari mushafan, yani mahari yangu niletee msahafu au musalla au niletee msala wa kusalia, vyovyote itakavyo, au juz'un al-amma, au niletee juzu amma 1, 20, 30, 100, itakuwa imekidhi vigezo hivyo na wala haina shaka. Sasa kwenye upande huo kuna kipengele kingine, tajilul mahri wa taajiluhu, ndio hiki ambacho nilisema tutajaribu kukitazama kwenye kipengele hiki tulichosema yafaa kuwa mahari mali yoyote min ainin, keshi, au dainin, au ikawa deni, yani ukaoa kwa deni au ukalipa mahari yako keshi pale, vyovyote inawezekana. Hapa ndipo nilitaka nipafanyie taaliki kidogo Na ufafanuzi mzuri. Tunasema zipo baadhi za madhhab na tafsiri za kisheria katika Uislamu ambazo zinaona yani yajuzu al-aqdi biduni yani shay'an min al-mahri. Ndoa inaweza ikakubalika chochote katika mahari. Zipo baadhi za tafsiri, walakin yana tafsiri al-aqwa, lakini tafsiri yenye nguvu ambayo sisi tunaichukua tunasema hapana, la yajuzu yana aqdu zawaj, kufungwa ndoa pasi na kutangulizwa chochote min al-mahri, katika mahari. Kwa hiyo tunasema mahari ni lazima itangulizwe kwa jambo lolote, yani kitu chochote. Unaweza kuambiwa 500,000, lakini angalau ukatanguliza 10,000, kama ambavyo tulijaribu kuliweka bayana hili kwenye kipindi kilichopita. Ama taakhiruhu, yani taajiluhu, yani mutlaqan, kuiacha kabisa mahari bila kuitoa na ndoa ikafungwa, tunasema fiha, yani fihi aqwal, kuna qila nyingi ambazo zimeelezwa na wenye elimu, lakini wale ambao wenye msimamo wa kwetu tunakubaliana kwamba ikiwa mtu ataoa bila ya kutoa chochote min almahri almadhkura, katika mahari yaliyotajiwa, tunasema hataruhusiwa kumuingilia huyo mke wake mpaka atakapotanguliza chochote min almahri, hataruhusiwa kumuingilia mpaka atakapotanguliza chochote min almahri. Na hiyo sasa inakuwa yani amrun muhal, ni jambo gumu kidogo. Yani mtu ameoa alafu akaambiwa au bwana usimkaribie, sio halali yako, ila yani antadfa laha shay'an min mahriha, mpaka umtolee sehemu ya mahari yake anayokudai. Hilo ni jambo gumu. Fa min hadha al-ajli, yani kwa sababu hiyo, wa hadha ar-ra'i wa dhann, tunamshauri na kumwambia Muislamu kabla hajaoa, yani angalau au ametanguliza chochote katika mahari, ili jambo lile lipate kwenda kwenye uzani unaokubalika kisheria. Lakini jambo jingine hapa tulitazame, na nadhani kwa muda wa leo litakuwa la mwisho. Tunasema hukmu almughalati fi sidaq, hukmu ya kutaja mahari nyingi, kupitiliza kutaja mahari. Kuna ndoa unaenda, rafiki yangu msikilizaji, yani mpaka unaogopa vile unavyosikia zile mahari, unaona mishipa ya mwili na kutetemeka, hii yote ni mahari. Lakini kama tulivyosema kwenye somo lililopita, hakuna ukomo wa mahari kwenye uchache au wingi wake kisheria. Hakuna ukomo wa mahari kwa maana ya uchache wake au wingi wake, na sheria iliweka hilo makusudi kwa sababu lirijali ahwalun mukhtalifa fi mayadini liqtisadiya waliktisabiyya, wanaume wametofautiana vipato. Kuna mtu kazi yake kama ya kwangu mimi Mwakilima, mwalimu wa madrasa, sina posho, sina mshahara, najitolea kufanya shughuli za dini. Lakini kuna mtu mwingine yeye ni mkurugenzi, ni manager, ni mfanyakazi, ana uhakika wa monthly salary yake kila mwezi. Hatuwezi kufanana. Kwa hiyo mahari ambayo nitatakiwa kutajiwa mimi Mwakilima, mwalimu wa madrasa, sina mshahara, sina maisha, nafanya kazi ya dini tu kwa kujitoa na kujitolea. Ukinitajia mahari milioni umeninyima kuoa, umeninyima kuoa. Lakini ukienda kwa mzaina hapa ukimwambia mahari yako milioni 3, na yeye ni mfanyakazi, anaweza kwa sababu ana kipato chake, ala sabili mithali. Kwa hiyo hakuna ukomo wa mahari kama tulivyoeleza, lakini yashauriwa mahari isiwe ghali sana, isiwe nyingi au kubwa sana kwenye matakwa ya kisheria. Pamoja na kwamba hakuna ukomo katika wingi wa mahari, lakini inashauriwa isiwe kubwa na nyingi mno, kama ambavyo tunaona kwenye baadhi ya maeneo leo. Wazazi wana binti, binti amepeleka mchumba, wazazi hawampendi yule binti, hawampendi yule mchumba wa binti yao, wanamtajia mahari kubwa. Waambia mahari bwana ya binti yetu tumemsomesha, si unamuona huyu ana jiwe moja hapo la chuo kikuu tayari, ana degree. By the way, kama hivyo ndivyo bwana, mahari yake ni milioni 6. Sasa tumeanza kumsomesha sisi, sijui nursery school amesoma, sijui English medium gani, sijui na nini. Hiyo haifai, haifai, na inakaa kwenye hilo hilo lengo lao wale wazazi kwamba hawapendi kijana huyo aoe pale kwao au aoe binti yao. Sasa sharia ya Kiislamu Imetazama jambo hili kwa mapana sana, na yustahabu adam almughalati fi almahri. Sheria ya Kiislamu inapendekeza, pamoja na kwamba hakuna ukomo wa kiwango cha juu kabisa cha mahari, basi mahari iwe kwenye kiwango ambacho huyo mhusika anakiweza, kama ilivyokuja katika fi alhadith alladhi rawahu al-Imam Hakim wa sahahahu ala shart Muslim wa hasanahu al-Albani عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، Uislamu unasema man anasema min yumni almar'a, min yumni almar'a, katika baraka za mwanamke, katika kheri na baraka anazozipata mwanamke katika ndoa yake, Uislamu unasema tasihili amriha, ni kulifanyia wepesi jambo lake la kuolewa. Yani mwanamke akirahisisha jambo la yeye kuolewa, hapo anaingia na kufungua mlango wa baraka kubwa kwenye ndoa yake. Lakini kipengele cha pili, Uislamu unasema wa qillati sidaqiha, na vile vile mahari yake huyu mwanamke isiwe mahari kubwa, iwe chache kadiri iwezekanavyo kutokana na uwezo, mazingira na uchumi wa huyo muoaji. Kwa hiyo mahari ikiwa chache, mwanamke yule anapata baraka na ndoa yake itakuwa ya kheri na mafanikio. Unaona msikilizaji, yani watu walikuwa wachumba, kila mtu yani anampenda mwenzake, lakini alipotajiwa mahari kubwa yule mwanaume kaona kama kakomolewa vile. Alipokuja kuoa hana tena urafiki, ukaribu na yule mke wake, mambo yake mwenyewe tu anafanya anachokitaka yeye bila kumshirikisha mke wake. Mkewe akimuuliza anamwambia tulia, nimeshakulipia mahari kubwa. Na kama tulivyosema kwenye kipindi kilichopita, kuna baadhi ya makabila wanawake wanakuwa pawatila, wanakuwa trekta, wanakuwa tipa za kufanya kazi ngumu na nzito kwa amri za waume zao. Kwa nini? Kulipia ile sehemu ya mahari kubwa walizozipokea wakati wa kuolewa kwao. Kwa hiyo zile mahari kubwa zina tajlibu ya alghadab walkhusuma baina zawjain, zinaleta chuki na uadui katika maisha ya wanandoa, kitu ambacho kinapoteza kabisa maana na dhana nzima ya maisha ya ndoa kwenye sharia za dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo yashauriwa mahari iwe chache kadri iwezekanavyo, na hilo ndilo litakaloleta baraka kwenye maisha ya wanandoa husika. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam.